E bwana, mitandaoni sasa hivi kuna msemo ambao unaonekana kusambaa sana na kuzungumziwa, msemo ambao unasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Huu msemo ni msemo ambao watu wengi wameonekana kusambaza kutokana na hiki kitu ambacho kimemkuta dadake Diamond ambaye ni ESMA. Unakumbuka kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch anaondoka kwa Diamond, watu wengi waliweza kumwataki ESMA na kumwambia kwamba amehusika kwa namna moja au nyingine kumfukuzisha Tanasha Donna Oketch kutoka kwa Diamond, na aliweza kukanusha na kusema kwamba jamani, kama mimi sikuwepo kipindi anatongozana nije nihusike katika kumfukuzisha Tanasha kwa Diamond, mimi sihusiki bwana, au sio? Na watu wengine walikuwa nenda mbali zaidi na kumtupia laana sijui kaa sana duniani uone mtoto wako wa kike pia atakuja kuteseka kwenye mahusiano ya kimapenzi na nini, au sio? Naye pia alikuwa anawajibu kwamba kama kweli maneno yenu yana ukweli ndani yake, basi nitaona mtoto wangu akiteseka sababu ya mapenzi, lakini kama tu ni laana ambazo mnazituma kutokana na maneno ya Instagram, basi zitawarudia wenyewe. Lakini leo mme wake ambaye ni Petitman, tunajua kabisa kwamba huyu ESMA anadate na Petitman, au sio? Na walikuwa katika mahusiano wakaachana wakarudiana tena, au sio? Na sasa hivi kitu ambacho kinaonekana kuzungumziwa kwamba jana ilikuwa ni birthday ya Petitman ambaye ni mme wa dadake Diamond ambaye ni ESMA, na ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hiki kitu ndo kimekuja kuleta gumzo na watu wengi, ndio maana wakasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Na yeye ameandika hivi, ameanza kwanza kwa kuposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, huyo Petitman akaandika kwamba kwanza kabisa anapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu na familia yangu, mama yangu kwa safari yangu ya maisha tangu kuzaliwa mpaka sasa nikiwa nimefikisha miaka 32 kamili kwenye hii dunia. Kimaisha, katika maisha yangu Mungu ametumia watu kuniinua katika namna ya kipekee sana, na zaidi amenipa utajiri mkubwa sana wa watu. Na mpaka sasa Peti kuwa Petitman, kuna mikono ya watu wengi sana ambao walikuwa kama ngazi kwa namna moja au nyingine. Nimekuwa mwema kwa wengi, lakini wengi pia wamekuwa wema kwangu. Na kwa moyo mkunjufu napenda kutoa shukrani zangu za dhati bila kutaja jina la moja kwa moja kwa kila mwenye mchango katika maisha yangu. Fahamu tu kwamba nathamini sana mchango wowote ule ambao umetoa direct ama indirect, aidha kwa kunilinki na watu ama msaada wa namna yoyote ile, nashukuru sana. Kikazi, nimekuwa sio mtu wa kukubali kufeli kirahisi pamoja na changamoto nyingi kwenye kupambana kwangu. Namshukuru Mungu katika mwaka huu wa 32 nimeweza kumiliki ofisi yangu, akaitaja pale jina, lakini vile vile nimeweza kufungua saluni yangu, akaitaja pale jina, lakini hata kupitia mziki nimeweza kuwa meneja wa wengi sana wakubwa ambao nafurahia mafanikio yao, lakini najivunia wao kupita kwenye mikono yangu hata kama wengine siko nao leo hii. Kimahusiano, sasa hapa sasa ndo penye gumzo, au sio? Tunajua kwamba Petitman yupo katika mahusiano na ESMA kwa muda mrefu kweli. Kimahusiano anasema kwamba kama mtoto wa kiume nimepita kwenye mikono ya wanawake wengi sana, lakini nashukuru Mungu aliniwezesha kufanikisha kuionja ndoa, ndoa ambayo ilizaa matunda ya mtoto ambaye ni Baby Taraj, nadhani huyu ni mtoto wake wa kike. Akasema kwamba nimejivunia na nitajivunia milele. Huyu mtoto ni mtoto ambaye kazaa Petitman pamoja na ESMA, au sio? Akaendelea kwa kusema kwamba ilitokea kutengana kutokana na kupenda familia yangu, tukarudi tukua tena pamoja. Yani walitengana, alafu anasema kwamba kwa kupenda familia yake ikabidi tena warudiane tena kuwa pamoja, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu imetokea nimerudi tena kuwa peke yangu kwa mara nyingine tena. Anasema kwamba kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu imetokea nimerudi kuwa peke yangu kwa mara nyingine tena. Maana yake ni kwamba ESMA hayupo tena na Petitman, na Petitman ameweza kuthibitisha hili kwamba kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake amerudi tena kuwa peke yake kwa mara nyingine tena. Simlaumu mtu yoyote kwa kutengana kwetu na wala siongelei nani alikosea wala kupatia. Kikubwa namshukuru Mungu na pia naomba Mungu anipe nguvu kwa hili kwa njia zote alizonipitisha. Nimejifunza mengi na yote niliyopitia nimejifunza na kunitayarisha kuwa Peti mpya, au sio? Maanake inavyoonekana ni kwamba amepitia mambo mengi sana, migogoro za hapa na pale, kupigana, kutukanana, kuachana, kurudiana.
Anasema na hivyo vyote vimemfunza kuwa Peti mpya. Anasema kwamba kikubwa kabisa shukrani kwa wazazi wangu, ndugu jamaa na marafiki wote ambao tulishirikiana kwenye mengi kikazi na maisha, na wathamini na nawapenda sana. Happy birthday to me, akataja pale matagi kama mengi kweli kweli. Sasa yupo hivi, manake ni kwamba amethibitisha kwamba yeye hayupo tena na mwanadada ESMA Platnumz. Yeye amesema kwamba kwa sasa hivi amerudi tena kuwa single boy, au sio? Au single man. Naona hapa Wolper Stylish amekuja kuandika kwamba kaka, usingeachia comment ningeumia sana. Unajua kwenye ujumbe mrefu kama huu alafu yupo serious kama hivi, mara nyingi sometimes waga wanaficha comment zile, wanazifungia comment, au sio? Yani maana yake mtu asiwe na access yoyote ya kucomment. Sasa Wolper Stylish amekuja kusema kwamba anashukuru sana kwa sababu huyu Petman yeye hajafanya hivyo, ameruhusu watu watoe maoni yao tofauti tofauti wajibwage pale, au sio? Kwa anasema kwamba kaka, usingeachia comment ningeumia sana. Kikubwa moyo wako tu, kama bado unampenda nifuate, nina tiba. Ila kama unazingua we nenda nchi jirani tu. Bongo tuachie sisi tuwanyoshe, maana tumewapania wanaume nyie. Yani kazi ni moja tu, muwe makini sana na kina sisi. Hasa mimi sipo sawa kabisa, nipo tayari kumfanya mtu anywe sumu akufe. Unaona, anasema kwamba kama Petman anaona labda anataka kurudi kwa ESMA, basi huyu Wolper anasema kwamba anayo dawa au anayo tiba, lakini kama anaona haiwezekani basi atoke tu hapa nchini Tanzania aende nchi jirani kule. Anasema kwamba maana wanawake wengi wa Tanzania wamepania wanaume kuwanyosha, au sio? Anasema kwamba kama yeye pale alipo yupo tayari kumpatia mtu sumu akanywa kafa. Namuona hapa Country Boy anasema Daddy yo, God bless you. Unaona kwamba Daddy yo, God bless you. Lakini haikuishia hapo. Nikaendelea pia nikapita kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, nikakuta pia amemposti Petman, alafu akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba happy birthday mshikaji wangu, mtani wangu, rafiki wangu kipenzi. Unaona kwamba happy birthday maana yake amemposti Petman, hata kama ameachana na mtoto wake sio case, lakini inavyoonekana ni kwamba ni mtu ambaye yuko peace, au sio? Ya Petman si mtu wa kuvimba, si mtu wa nini, inaonekana, alafu ni mshikaji wake sana Mama Dangote. Akasema kwamba happy birthday mshikaji wangu, mtani wangu, rafiki yangu wa karibu, rafiki yangu kipenzi. Nilikuwa najaribu kumuonesha rafiki yangu hapa hivi kwamba da, ukiwa na mama mkwe wa hivi mshikaji inakuwa ni bomba sana, au sio? Yaani mama mkwe mnaishi kama washikaji. Unajua kuna jamii zingine hasa Waafrika wote, mama mkwe ni mtu fulani hivi ambaye unakaa naye mbali kweli kweli, au sio? Yaani hakuna ushikaji kati ya mama mkwe na mtoto, lakini Mama Dangote na Petman haijalishi kwamba ni mtu na mama mkwe wake, lakini wanaonekana ni washikaji, wanaenjoy wote, wanatoka wote, matani kama yote. Kila siku kwenye comment mbalimbali waga napita nakuta ni watu ambao wanataniana, au sio? Ya, sasa anasema kwamba happy birthday mshikaji wangu, mtani wangu, rafiki yangu kipenzi Petman wa kuache. Batikayo, baba bibi Taraji wa kuache na kutakia maisha marefu yenye baraka tele. Mzee wa kuzingatia faili, anasema kwamba mzee wa kuzingatia faili. Batikayo, Batikayo, jua bibi yako anakupenda zaidi ya sana, au sio? Ya kwamba jua bibi yako huwa anakupenda zaidi ya sana. Naona huo ni ujumbe ambao mama yake ESMA ambaye ni mama Dangote aliweza kumwandikia huyu Petman, au sio? Lakini nimepita kwenye ukurasa wa Instagram wa huyu mwanadada ambaye sasa ni ESMA mwenyewe, nimekuta hajaposti chochote kile, tofauti na hapa naona tu ana promote biashara yake, lakini hajamposti mpenzi wake. Hapa hivi inamaanisha kabisa kwamba hawako tena pamoja. Unaona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.